Nimeitupa naona. Nimeitupa lakini
Wao wanaishi kwenye
Hizi ni hostels, hizi pale ni hostels. Maanake hapa huko mbele kidogo kuna chuo ambacho ni cha kilimo. Na hizi hapa nyingine ni wale wanaoliprotect farm ndio wanakuwa na
Basi basi kidogo nisalimie. Maana unamchanganya mwanangu mpaka basi. Mwanangu namchanganya mpaka basi. Japo nimeoa kwenu. Mwanangu mimi mama yake Muhehe. Basi. Atafurahi miaka 8 tu yeye. Njoo upige picha na wazungu wangu kwanza huko. You know, hawa wanatoka Bristol, Uingereza. You want some shadow to see the shadow outside? Yeah. Yeah. Onyesha shadow kidogo hapo. Kuna failure. So we say no, we want a show. My son, I told some guys about my son, he's protesting me all the time. He's a big fan of Ibrahim Class. We have one boxer here. One boxer. Where's the boxer? There's one lady from yeah, one boxer there. Okay. Yeah. Ibrahim Class. Ibrahim. Wape msimamo. You got good camera. You got good camera. You'll send me one.
Yeah, one, I lost one.
All ladies, all of them. Boxing. There's me. Me.
You coach, man?
No. But it's a boxing team.
England.
Scott Welsh.
Scott Welsh.
Retired.
Yeah.
He runs it.
Okay.
He runs it.
Oh, Scott Welsh was the trainer.
He owns it.
Okay, jamaa Scott Welsh ndio ana trainer wao, ndio anaimiliki sasa hivi club.
And you know Eubank?
I know Chris Eubank. Chris Eubank?
He goes Yeah.
I know Chris Eubank. Yeah.
So he lives near me.
Yeah, and his son as well is a boxer now.
He trains there.
Yeah.
So Sky, you know Sky TV?
Yeah.
They were in that gym when he was training for his Yeah.
Okay, Chris Eubank. They got nickname for him. Not Sugar.
What's your name?
Ibrahim Class.
Ibrahim Class.
I don't know your name.
Jina lako andika.
Ibrahim Class.
So,
I can do it.
Okay.
Can I take the photo? Can I take?
And I tell them at my gym.
Yeah, tell your gym, yeah.
Oh, So young.
About Ibrahim Class. Yeah. Okay, there we go.
Look at our one as well.
Cool. Let me make this side.
Yeah.
Yeah, this side. There we go. 2, 3, 1. Cool.
Kubwa na ndogo. Kubwa ndio hizi ambazo zikiwa kijani zinakuwa kali, sio tamu. Lakini zikiwa manjano ama zikiwa pink zinakuwa tamu. Na tunakuwa tunafanyia juisi. Lakini Mbirimbi.
Juisi pilipili. Pilipili.
No.
Sio hizi.
Juisi. Kuna zile ndogo sasa, zile ndo za kutengenezea achari ama unaweza wakatia kama kwenye mchuzi kupata ile taste. Na pia wale wadada ambao wana mimba wanapenda kuzitumia zile ndogo sababu ni kali. Kwanza tunaziona hizi alafu tunaenda kuziona zile nyingine.
Kwani kila naimenya?
Ukitaka unaimenya, ukitaka unakula hivi hivi.
Mkula.
Ushatupa kisu? Dakika.
Kama mbele pale mdada.
Nini?
Chungu. Chungu.
Hai na ukoje hivi.
Hizo zinaitwa mbilimbi za kizungu.
Pole. Usipande miti hivi.
Vipi tamu?
Kimtindo, kimtindo.
Sweet and sour inakuwa.
Kimtindo?
Wewe mnywaji wa kahawa?
Wako.
Na zile dawa za Kongo huku zinapatikana?
Dawa za Kongo.
Sasa mkongo.
Zipo Kongo hizo. Ah, hizo dawa mwanangu, watu wanipa majina ya kienyeji, utakuta mti upo kwako garden, lakini uko nje ushakuwa jina jingine tofauti. Unaanza kuulizia mtu unaitwa Mkongo na upata wapi?
Mkongo, angalia mkongo kwapi mkongo, mla mkongo.
Ah, Pilmanga kwani ukiinusa wewe unafanyaje?
Kwa hiyo huu ndio mpilipili manga. Hii ni support tree. Namaanisha mpilipili manga una vein.
Unazonga.
Ehe, unahitaji support kwa mtu mwingine. So hii pia ina stage tatu ambayo mwanzo inaanza na kijani, baada ya kijani inabadilika inakuwa nyekundu, baada ya nyekundu tuna harvest, tuna dry, tunapata black.
Na nyekundu.
Mimi mwenyewe kuogopa yeye.
Na pia kuna baadhi wengine wanapenda kupata zile white, so wanachukua zile nyekundu wanazichemsha, alafu ile cover lake linatoka wenyewe na inabakia white. White pepper. So tunatumia pepper for many things, tunatumia pepper for cooking, spice rice, tea, porridge, fish, meat, soup tunatumia sana. Pia tunatumia kwa sisi girls when we get period tunachemsha alafu tunakunywa. Pia ni nzuri kwa mama ambaye amejifungua na lack of breast, so anachukua hizi nyingi ana mix na porridge alafu anakunywa hizo mbegu zake, alafu anakunywa dakika 2-3, mtoto anapata maziwa.
Haya majani au mbegu zake?
Ndio kungu manga ambayo kitu ambacho tunatumia kiko inside, hatutumii hiyo yake ya outside. Ha? So hili tunaikata alafu tunapata hiyo kungu ndani.
Ile ya ndani.
Ah, kumbe vile ni nini hivyo?
Ha?
Ile kubwa yake.
No.
Yale majani.
Haya ni majani. Haya majani ya nje ndo.
Hilo ndo tunda lenyewe.
Ehe.
Ah.
Inakuwa kama passion nje.
Ama pera.
Haya, picha.
Oh. Je.
Amazing.
Kumbe ndo kungu hivyo ndivyokuwa. Sijai kujua.
Lakini tunda linaliwa nje.
La nje hapana, ganda tunalo.
Hapana.
Linaliwa hapa ganda la nje.
Ah ah.
Yaani
Hakuna kinacholiwa.
Unaloa hii?
Hii ndo kungu yenyewe.
hapo kwanza yenyewe yaani kwanza yenyewe imelegea, yaani ina nzuri, yani inaonekana
Sagwa sasa kama kwenye kuregea ni tumchukulie tukampikie kule.
Kungu.
vizuri. Si unaona? Yenyewe inapendeza.
So hii hapa ndo kungu manga ambayo ni hii hiyo ya red Kiswahili. Ukismell na smell good. Smell it.
Hapo imebaki mbili tu.
Hii kweli. Wow, sijai kujua. Kumbe ndo hivi.
Hii ina smell good. Pia wanachanganyisha na ile ylang ylang flower kwa kutengeneza Chanel number 02.
Kimaliza futa chapa.
Nilijua tu. I said it yeah.
Unaijua, alisema kweli.
So hiyo ya ndani, hiyo powder ndiyo local alcohol.
Kwa unaisikia kama iko.
Na wanasema ni halal not haram because
Wewe hapa?
Kana no, huyu hapa bondia apigana naye.
inatoka kwenye mti, ni nature. Kwa ndani
Unaweza? Njoo.
Hamna kitu.
Ah, unaogopa hata sijapiga.
Nipatie sei hiyo. Alinipa.
Ah, sio uzuri. Hiyo hata kwenye chai eh? Au?
Sio hiyo.
Hii
Hiyo
Hii majani ya ndimu, majani ya ndimu.
sabuni. Hii tunatengenezea sabuni, kuna sabuni inanukia hivi.
Haya, kwani pakacha.
kama limao, kama limao.
Wewe majani ya ndimu? Sufi.
Kasikia usiruse huyu upo.
So huu ndo msufi ule
Wewe ndio unaloa wengine wapi?
Huo.
pale, ule pale, na huu pia ni msufi. Huu ya misufi yenyewe inaanza mwanzo, inaanza na tunda la kijani. Baada ya tunda la kijani linachanua wenyewe, alafu linaanguka. Baada ya kuanguka, wanawake hapa wanakuja kuokota, alafu wanaosha, wana dry, wanatumia kwa no.
Wanawake tu, wanaume waogopa. Wanawake tu.
Wanawake hapa sana ndo wanatumia hivyo.
Ah, okay.
Wanatengeneza nguo, madoli kwa watoto, wanatengeneza pillows, magodoro wanatengeneza. Pia ndani ya huu mti kuna uwazi ambao mti huu tunatumia kutengenezea drums. Kama mnavyojua hapa tuna celebration nyingi, tuna wedding celebration, Eid celebration, so tunapenda kucheza sana na kuimba. So huu mti una uwazi na assistants wetu atatukuongea ngoma.
Okay.
Wow.
Na chest pale.
Njoka hapo, njoka hapo.
Mpigeni ngoma ya Kinyamwezi.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Oyo oyo, wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, nchi ya kupendeza, hakuna matata. Zanzibar hakuna matata, matata. Atakaye na aje, hakuna matata. Wakaribishwa wageni, hakuna matata. Zanzibar hakuna matata, Zanzibar hakuna matata.
Hakuna matata, wageni,
Hakuna matata.
Hakuna matata,
nchi yenye upendo.
hakuna matata.
Na kama nilivyowaambia Unguja tuna so kama tunavyoona ule mnazi, katika mnazi tunatumia vitu vitatu ambayo tunatumia yale maji makuti, tunatumia ile nazi na ile skin yake. Yale makuti tunatumia kwa decoration houses, decoration nuggets because this made by coconut leaves. Na ile coconut tunatumia kwa as a drink, also tunatumia kwa kupikia fish, tunatumia katika wali, maharage na pia tunatumia kutengenezea mafuta ambayo ni mazuri kwa nywele. Pia steam yake tunatumia kwa for furniture, mi chair, table na iko strong sana. So sometime zile nazi zinaanguka wenyewe, so wanawake wakipita sometime wanakuwa wanaokota, na yule coconut climber akiwepo juu anatakiwa aimbe nyimbo as a sign kwamba kuna mtu yuko juu, kwa sababu ile nazi ikikuangukia kichwani, one sentence remain, rest in peace.
Kwa hiyo mtu anapanda kweli mwembamba hivi. Ashuki nao
Ana yani ile hapana.
hauwezi kukatika huo.
So ule pale ndo mnazi ambao pia hapa tunaye coconut climber tunamuita butterfly.
Wewe
He is a man ambaye yuko tu funny na ukienda kwake unapata dafu, unapata kucheza, kuimba. Na tukimaliza hapa tutaenda kwake.
Wewe umetisha.
Huku yani Unguja na Pemba wameruhusiwa wanaume kuoa ama kwa dini yetu umeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, mmoja, wa pili, wa tatu mpaka wanne.
Ah, okay. Kote.
So mwanaume ambaye yuko katika nyumba yake ya mwanzo na amemwacha mkewe peke yake anatakiwa apande hii hapa as a local security.
Ili aweze kuwa wa pili.
Tukapizi.
Ehe, kwa sababu gani? Hizi ukizitouch zina close.
Ah.
Vifaa uongo
Nikwambia nilitumwaga na bibi mkubwa kipindi kile. Kachukua kifanya hivi na nyanyuke. Ah.
ndio hizo. So hapo akija akizikuta zimefinyaa hivyo, atajua kama kulikuwa kuna mtu ndani.
Hey, kweli umeona? Umeona? Ah.
That's why we call it local security.
Hii kweli bwana. Mimi sasa ananipanga. Umeona kama hii hapo ifanya hivi. Sasa kwa nini inanyauka? Inalegea. Ila gaya haitaki kushuka shuka, inalegea legea yenyewe kizembe. Yaani hajatekenya lakini ishalegea, angalia umeona? Kipengele. Hizi na zile kungu tofauti eh. Maana sio kila kungu au ndio kama hizi. Kuna kungu nalegeza, legeza macho.
Kubwa ule pale, mwingine huu hapo, huu mkubwa. Na miti hii asili yake ni Komoro na Madagascar, na ina tabia ya kuproduce maua tu, na maua haya yanatumika kutengenezea sabuni, perfume, lakini pia na body lotion. Hapa tuna perfume inayoitwa Langi Langi, sawa, ambayo hii hapa tuna maua haya hapa, tuna mafuta ya nazi, lakini pia tuna mesi kutoka kwenye kungumanga, sawa.
Kwa hiyo tengeneza sherehe kuna kiwanda cha kutengeneza perfume.
Hizi zinatengeneza kienyeji kabisa, wanatengeneza. Tuna kikundi cha kina mama ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa hivi vitu.
Kweli.
Baba, hizo ni OG, hiyo ni karafuu. Ila hii sana sana kama una pain ya maumivu labda shingo, mgongo, meno, hii hapa ndo kama ya kuchua, japo na hiyo unachua tena.
Wewe muuzie kwa dola huyo.
Kweli.
Hizi bidhaa zinauzwa zinatengenezwa na kina mama. Kwa hiyo kama una interest ya kununua unaweza kununua.
My brother, we are going this way, my brother.
Hiyo nini? Hiyo nini?
Hiyo Vicks Vapor. Unaweza ukanusa kama una mafua, kifua, unakumbuka Vicks Vapor? Ushawahi kuitumia Vicks? Umeshanusa mzizi wa mdalasini? Utaenda kunusa. Ndio inatengenezwa hivi.
Hii kwa yauzwa ngapi?
Okay, hii bei yake kwa bei ya Mtanzania ambaye sio mwanafunzi ni shilingi 15,000. Ila kama ni mwanafunzi shilingi 10,000.
Okay.
Yeah.
Bana, ukija na nguo za shule hapa unaona shilingi 10,000. Lakini ukija na nguo za kawaida Ukiwa na ndevu kama mimi 15,000.
15,000, lakini kama ni mtalii shilingi 68,000.
Ukiongea kama Mkenya shilingi.
Ukiongea kama Mkenya 68,000, 68,000.
Wanatia huruma.
Mwanangu kweli si wai wangu wale pale.
Ngoja tumuone champion kwanza.
Kwa nini? Bora tena yapaka mdomoni.
Ile kihindi ile hapa juu.
Na hiyo kwa Indian dot.
Chai. Uko piga picha.
Kuja ba.
Kuja piga picha moja.
Oho, we weka tu. Baadaye nitajua nitajisort. Haya. Ndio wanatuonea wivu hawa. We.
Bichwa kubwa.
Sasa hivi afadhali oh. Jay, huyu ndio main.
Chakala watu hapa.
Madam. Wewe.
Spice Boss. Wewe. Wow. Wecha wewe.
Hizi ofa au ndo tunapiga mahesabu yetu?
King class.
Yeah.
Haya tamu ile. Ringi ile. Zenu nyie hizi.
Mwanangu naoa hapa hapa. Mbona kama uchumba hapa hapa naoa jamani.
Guys, I'm engaged.
Oho.
Umekuwa engaged na viungo.
Singa sio mwingi.
Engage na nini?
Haya jamani, pigeni picha.
Engage na viungo.
Photographer.
Okay.
Uso.
Twende.
Utafurahi.
Now.
Huh?
Wow!
Wow! Naogopa. Ibrahim. Kinacheka nini Ibrahim kwa boga?
Huyu anajitakia mwenyewe, mimi sasa si.
Hello!
Hello.
Akiondoka mimi sina shida.
Kata wao.
Hello mzungu.
Hello.
No mzungu. Hello Africa.
Hello.
Hello.
Really? Really Africa?
Hello.
Hakuna matata.
Where you come from?
Bongo.
Unaanza na hapo.
Eh?
Where you come from?
Tanzania.
Tanzania.
Yes.
You? America. America. Asante sana. Thank you very much. Wow!
Wow.
Anasema wa Tanzania. Halo wa Tanzania.
Hello.
Tena mnakaribishwa sasa. Sasa tena Zanzibar yetu tena bwana kuna matata. No problem, no problem, no problem. Welcome, welcome, welcome Zanzibar. Ah, sasa tena welcome Zanzibar kuna matata sasa tena no problem, don't worry, be happy. Ah, mnakaribishwa, mnakaribishwa tena watu wa Dar es Salaam.
Wewe.
Tena mmefika salama sasa Zanzibar.
Hunjua weye.
Tena no problem. Hello.
Wewe.
Matata, hakuna matata. Amerika.
Wewe.
Oh, sasa tena oh, Amerika. Halo Amerika. Tena mnakaribishwa. Oh, sasa tena Zanzibar yetu tena bwana kuna matata. No problem, no problem, no problem. Welcome, welcome, welcome Zanzibar.
Kama kidube.
Halo, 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 halo. Hakuna we.
Yay!
We. Wangu.
Pigeni makofi jamani, pigeni makofi.
It's okay.
It's okay.
Ha, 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 Hakuna matata.
Mama yangu.
Hakuna matata.
Wewe.
Hakuna matata.
Wewe.
Hakuna matata.
Wewe.
Hakuna matata.
Wewe.
Hakuna matata.
Wacha wewe.
Hakuna matata. Ah! Ah, najikongoja bwana. Ah! Naingia na mitamboni. Lokuwa na wangoja sasa. Ah! Nimewaona kwenye Spice Farm. Ah! It's okay. Sasa tena muwe na fahamu. Halo halo.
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 Matata.
Hello.
Ha ha ha. Hakuna matata.
Nimekupigia hujapokea.
Anoyaweza nani?
Tuko kwenye Spice Tour.
Anoyaweza sogea hapa.
Matilda nenda. Eh?
Anoyaweza kubuki hapa.
Eh. Uh-huh.
Mem, mem.
Mhm.
Together.
Eh?
Mem, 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 mem,
Ime.
mem, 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 mem.
Eh?
Ah!
Ndeni. We.
Ah!
Mhm.
Ah!
Mhm.
Ah!
Wewe.
Da, bwana Zanzibar budubudu. Sio poa, urojo bwana hakuna. Sijakula urojo utamu kama urojo wa Zanzibar. Kwa hiyo da bwana, karibuni sana Zanzibar. Tunafaidi.
Hapa, simama.
Sawa tu. Ah, tuondoke, tuondoke.
Historia wafalme wa Zanzibar pamoja na makaburi yao walipozikiwa. Kwa hivyo humu tunaonyesha exhibition ya photo. Baada ya kumaliza tutaenda kuona reality makaburi yenyewe sehemu ambao waliozaliwa. Haya, alafu tutakwenda kuona gari ya Sultan, tutaona gari ya Rais wa Zanzibar na mizinga na garden ya Sultan. Kwa hivyo hapo kwa kuanzia tunaanza historia hii hapa. Huyu hapa ndio mfalme wa kwanza Zanzibar ambaye anajulikana kwa Said Said. Mtoni Palace. Ni sehemu ambapo Sultan Said Said wakati akija hapa Zanzibar kutoka Oman alifikia hapa kabla kujenga palace hii hapa hiyo nje. Mwanzo alifikia hapa Mtoni Palace kama about 6 km from here. Aliishi hapa, baadaye akahama hapa akajenga nyumba ile hapa. Haya, na hapa jinsi gani anaonyesha karafuu alivyokuwa na meja kwa kutumia hii tunaita pishi. Kipindi kile Zanzibar ndio ilikuwa kitovu kikuu cha biashara ya hii spice, wana export foreign countries. Hili lilikuwa between Palace na Beit el Jaibu katikati. Baada ya kuna wafalme Khalid bin Barghash waligombana, baada ya kugombana wakalishambulia ile jumba ambapo inajulikana kwa shortest war in history lasting for 5 minutes. Baina Sultan na British. Unaona hivi? Damage. Alafu tunaona Bone House of Kwanza ile jumba hapo mwanzo mnara ulikuwa mbele, baada ya kurebuild wakaenda kama kule. Yeah. Huyu ni mtoto wa sultani wa pili wa Oman. Kama nilivyokuambia, baada ya kufariki Said Said hapa pana Majidi kule Suweni. Kwa hivyo huyu vile vile mtoto wa Suweni, yule sultani wa pili wa Oman. Baada ya kutoka Suweni akaja Khalid bin Barghash. Huyu ndio alisababisha vile vita vifupi vya history. Ni mtoto wa Barghash. Yeye just wanasema alitawala siku tatu tu, baadaye akakimbilia Siku tatu ikashambuliwa ile nyumba, unaona ile.
Sio kama siku tatu.
Baada ya kushambuliwa naye akakimbia. Baada ya kuja huyu tena, hapo walikuwa Waingereza wale wakamweka Humudi bin Muhammad. Huyu alipata sapoti kubwa kutoka kwa Waingereza. Yeah. Haya, baada ya Humudi akaja mwanawe Ali. Ali bin Humudi. Ye huyu hakufariki kama warisiwa, aliresign. Kwa hivyo unaweza kupata kitu fulani hivi appearance yake kutoka na wenzake. Unaweza kuona vile appearance yake ipi hapo. Muangalie huyu alafu angalie wenzake. Upate kitu fulani hivi.
Huyu hapo alofanana
Eh?
Alafu ndo alikuwa anapenda na mambo ya kizunguzungu. Unaona wenzake wote ambao viremba nini? Sasa huyu ndo yeye alikuwa anasema alipata utamaduni wa kizunguzungu hivi.
Kama kipolisi na kizungu.
Alikuwa mzungu. Sasa wenzake walikuwa karibu pale, wengi walikuwa hawasupport. Kwa hivyo baadaye huyu alisafiri kwenda Uingereza kule. Uingereza wenzake wachukua utawala, wakampindua.
Mwaka gani ilikuwa mwaka gani?
Huyu hapa mwaka 1911. Mtoto huyu.
Alikuwa
Yeye just alitawala kwa miaka 3.
mtoto huyu.
Huyu alitawala hapa 96 to 1963.
Naona mfano Dulla Makabila. Kama Dulla Makabila.
Dulla Makabila sio? Okay. Ndio. Kwa hivyo baadaye anasema huyu yeye kwanza alipata maradhi ya sukari. Alikatwa mguu, baadaye kina kuzikwa mguu. Miaka siku nyingi tena akafariki. Magazeti tofauti ambayo ilikuwa kipindi kile ya utawala kama ile pale inaitwa Al-Falak
Ya Zanzibar.
ya Zanzibar, gazeti ya mwanzo ya Zanzibar. Kuna magazeti tofauti kina Full Arabican.
Lakini mengine bado yapo magazeti yao yashapita.
Haya yapo kwenye archive ya raha, lakini sasa hivi ile yashabadilishwa majina.
Kisha badilishwa majina.
Ile moja nilikwambia pale.
Mhm.
Hii ni mnara, una description ile story ya yule sultan wa kwanza Said Saidi. Kwa hivyo ndio ile hapa ndio kaburi lake halisi Said Said. Alitawala Oman na Zanzibar.
Naweza kabisa.
Naweza kupita.
Haya kama makao mawili kuna huko eh?
Huku na huku. Haya madogo ya watoto haya.
Ah.
Watoto ile kule Majidi na Barhash.
Kama amesimama juu ya
Kote ile kuzuia ile majani kuota kwa nguvu sio?
Ah, kwa hiyo hapa sio makaburi eh?
Haya hapa watoto haya.
Na watoto.
Hili lile lile watoto.
Watoto zao.
Yaani kule haya watoto zao. Na huku ndo kuna wale wawili.
Nakuja.
Ambaye ndo walitawala muda mrefu. Alitawala kwa muda miaka 49. Khalifa bin Harub. Miaka 49. Na huyu hapa mwanawe Abdalla, yeye alitawala kwa muda miaka 3.
Tatu. Aliuliwa au alifariki?
Alifariki, nilisema alikuwa na maradhi ya kisukari, alikatwa mguu, akazikwa kwanza mguu, akakaa kama wiki mbili tatu na akaja fariki.
Ah, mguu wakati wa mguu. Ah.
Unamtoa Matilda.
Vita baina ya Wareno na Waarabu. Walipoondoka wale Wareno, Waarabu ndio wakachukua hii mizinga, wamiliki hapa.
Hii mpaka imezibwa au wameziba wenyewe? Mpaka imezibwa.
Hapa palikuwa ndo pana hiyo hall hapa fire, na kule mbele kulikuwa hall unatoka.
Ah. Okay.
Mbele pale mbele.
Lakini kama hii silver eh?
Brass.
matairi yake ni ya zege.
Matairi yake tu temporary, haikuwa hapo origin eh.
Haya yamekuwa modified tu.
Yametengenezwa hivi sasa kuizuia ya saruji. Kuna hizo nobu hapa Zanzibar kama ni pambo tu, lakini kule India origin ilikuwa ni ku prevent against elephant. Matembo wanakuja sukuma milango na bomoa milango, akaamua afanye kitu gani? Akatia hizo. Kwa hiyo baadhi yao nyingine ziko sharp. Igusa tu na kuchoma.
Ah, okay. Italy bado zipo kweli tairi hizi?
Ona kama Rolls Royce.
Tairi zipo hizi?
Hizo. Kwa hivyo umezinyanyua ni mradi zisikae chini, kwa sababu chini zinaharibika.
Ah, zitaharibika.
Na ileta R inamaanisha kuwa ni rais.
Ah, okay.
Gari la rais wa kwanza, Rais Karume, baada ya mapinduzi.
Na hii
Hii ni Austin Princess, yule balozi wa Kiingereza.
hiyo ambayo isiguswe.
Balozi wa Kiingereza ndio alikuwa akitumia gari hii. Austin Princess. Color.
Maana hata hizi zilikuwa hazina IC.
Zamani kwa
Zilikuwa
si moja.
sasa hivi ukipewa utasikia toa kimeo chako gani? Ukipewa sasa hivi unaona unaweza toa kimeo chako. Sema unyama, sasa hivi unyama.
Wa hapa tupate picha.
Kuna picha.
Kama ni garden.
Pale ndio school kwa ajili ya watoto wa kifalme. School for the children Sultan. Na ni kule ndio the House of Wonder. Sasa hivi ndio kwa kama tengenezo. House of Wonder. House of Wonder pale. Jumba la maajabu.
Ndio maana kabisa.
Tajiri umepoa.
Ah, hapana.
Tajiri umepoa.
Hapa sio kama madam. Hapa sio kama madam.
Madam, tajiri umepoa. Wewe mtu wa maana kabisa.
Maisha ghali unaishi, maisha ghali.
Yaani huyu tunaingia peponi na mpisha kwenye kiti anakaa.
Eh, lakini hapa bwana mimi nawapisha. Kila mtu ajilipie bili.
Mimi yangu kama namjua anakuja karibu kama mimi sijakuja bia. Kumbe.